Simba inahitaji maombi ya hali ya juu sana kwa sababu Simba inavyocheza michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Simba ambavyo inacheza kwenye mechi za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, unaona kabisa ni timu mbili tofauti. Unaiona Simba ya kimataifa na unaiona Simba ya ligi kuu. Na hii Simba ambayo inacheza mechi za Ligi Kuu ya Tanzania Bara ni Simba ambayo imechoka, iko dhoof bin hai, iko mwisho kabisa. Wachezaji hawana spidi, wachezaji hawajitumi, wachezaji hawakimbii, wachezaji wanapoteza mali, wachezaji hawana ile fighting spirit. Kwa hiyo bana, kuna wakati inabidi tuseme ukweli, Simba Sports Club inahitaji wachezaji wapya ndani ya kikosi cha kwanza, lakini pia inahitaji wachezaji ambao watakuja wakiwa na hamu na matamanio na matarajio makubwa ya kushinda vikombe, sio kwa wachezaji walioko kwa sasa. Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, Fred Michel Koblan, sio striker ambaye Simba Sports Club wanapaswa kumtegemea. Lakini ukiangalia kwenye wachezaji wengine wote waliosalia, kina Fabrice Luamba Ngoma, licha kuwa ni mchezaji ambaye anajua kupiga pasi, lakini bado sio mchezaji ambaye anaweza kuisaidia Simba kufika pale ambapo inafika. Kuna watu huwa hawapendi kuambiwa ukweli, lakini kuna mashabiki ambao ukiwaambia ukweli wanaelewa ni kwa nini tunasema ukweli kwamba Simba inahitaji mabadiliko makubwa ili iweze kufikia malengo katika msimu huu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia kuelekea kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kama wanahitaji kufanya vyema zaidi hapo mbeleni, basi ni lazima wafanye maboresho ya kikosi kizima, waamue kufumua kikosi na kujenga timu, sio kuja kuziba mapengo kwa nafasi zile ambazo wanaonekana kama zimepwaya. Bila kufanya hivyo, Simba hii itaendelea kuteseka, Simba hii itaendelea kuhangaika kila siku. Unaiona Simba kabisa ina struggle kupata matokeo. Simba ya misimu mitatu iliyopita ilikuwa katika kiwango bora zaidi, kwa maana wachezaji walikuwa wanajituma, wachezaji walikuwa wanapambana, walikuwa wanacheza mpira kwa spidi. Simba sio kwamba mpira wacheze, mpira wanacheza, lakini wanacheza vipi? Unacheza na Coastal Union, anamiliki mpira mbele yako, wanapiga pasi wanavyoweza. Timu zote sasa hivi ziko bora. Baada ya mapumziko ya AFCON ni kama ligi imeanza upya, watu wametoka pre-season wakiwa wamejiandaa vyema zaidi. Lakini cha ajabu zaidi, Simba amekuja amecheza mechi nyingi zaidi, tukaamini labda fitness ya wachezaji ilikuwa hajazoeana bado. Haya, mpaka leo hii bado Simba inapata wakati mgumu kucheza mpira ambao watazamaji wengi wanaopenda. Ukitaka kujua Simba ni mbovu, uliza watu ambao wanafika live kutazama mechi za Simba viwanjani. Wale ambao wanakuwa kiwanjani hawana radha yoyote ambayo wanaenjoy kutazama ikiwa Simba inacheza, bali hata at least wanaotazama Simba kupitia live kwenye TV at least wanaenjoy hata picha za marejeo. Lakini ukweli ni kwamba Simba Sports Club wanahitaji mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao. Wanahitaji kufanya maamuzi magumu ya kuachana na wachezaji kama Saido Ntibazonkiza. Saido sasa hivi ni mzee, anazidi kupoteza, lakini Simba imekuwa na utamaduni mmoja kwamba wakishinda mchezo mmoja basi mashabiki wao wanasahau kila kitu, wanasahau mabaya ya wachezaji wao wote, wanasahau kwamba wachezaji wao bado timu yao iko chini, quality yao kwa sasa imeshuka. Wanasahau kuambizana ya kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko ili tuweze kufikia malengo ya timu na sio kufurahia kwa ushindi wa siku moja. Simba Sports Club baada ya ushindi wa Jwaneng Galaxy, mashabiki walisahau na kuiona Simba ambayo ni beta zaidi, lakini imekuja imecheza na Tanzania Prison, wameshindwa kufurukuta. Mwisho wa siku wamepoteza alama 3 kwenye uwanja wa nyumbani ambao waliuchagua uwanja wa CCM Jamhuri Morogoro. Baada ya hapo wamekwenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Tunaona ambavyo namna gani Simba inapata wakati mgumu. Saido Ntibazonkiza kila mali ikifika mguuni anapoteza, anajidondosha tu chini, watu wanachukua mali wanatembea. Alafu kesho unamwanzisha tena kwenye kikosi cha kwanza, unaamini atakusaidia. Atakusaidia vipi? Saido Ntibazonkiza umri wake wa kucheza kwenye klabu kubwa kama Simba umeisha. Pale zinapaswa kuingia damu changa, wachezaji wenye kuanzia miaka 24 mpaka 26 ndio wanapaswa kucheza pale, kwa sababu at least wao wana matamanio makubwa. Saido mpira umeisha. Saido amekula pesa nyingi sana, amecheza Ulaya. Leo hii amerudi Afrika, ni kama anaokoteza sasa, anamalizia keria yake. Lakini sasa Simba sio sehemu salama ya wachezaji kwenda kumalizia keria yao. Kwa hiyo basi Simba kama hawatafanya maamuzi magumu, unacheza Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mechi za kimataifa anacheza vizuri, kwenye ligi kuu hakuna anachokifanya. Lakini ukiwaambia mashabiki wa Simba kwamba Chama kwa msimu huu wanapaswa kuachana naye, basi unapokea matusi makubwa kwa sababu tu hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kusikia ukweli. Simba ukiwaambia Luis Miquissone hawafai kuwa kwenye kikosi cha Simba, watakwambia Luis Miquissone umesahau kiwango alichokuwa nacho. Ahli sio wajinga kumwachia Luis Miquissone. Walimchukua Simba akiwa kwenye ubora ambao kila mtu, hata mimi najua kabisa alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini ameenda amekaa takriban misimu mzima amekaa nje, hachezi mechi, amecheza takriban dakika 100 pekee tangu ajiunge na Ahli. Leo anarudi Simba, wanamshangilia, wanamuona kama mfalme. Haya, amerejea.
Msimu unaelekea kukata, hakuna ambacho amekifanya. Kwenye usajili wake alitisha, lakini tazama anapewa nafasi, kila mpira anapoteza, hajui afanye nini, anareceive boli ila hajui kwamba anatakiwa kufanya nini kwa ajili ya timu. Hana uharaka, hawatoi matukio yale ambayo yanahitaji ili timu iweze kupata matokeo. Sasa unajiuliza Luis Jose Miquissone ni lini atakuja kuisaidia Simba kama wao wana malengo ya kuchukua ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara na kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unajiuliza Simba hii hii itafika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ikachukua ubingwa? Sasa hivi tayari wameshatengeneza gap la pointi nyingi sana dhidi ya Young Africans, lakini pia dhidi ya Azam. Licha kuwa wana mechi ya viporo mbele ya Azam, lakini dhidi ya Young Africans kwa sasa michezo iko sawa. Kwa hiyo ukiwaambia mashabiki wa Simba kwamba waambieni viongozi waandae timu, wajenge timu upya, wavunje timu, wachezaji wote wenye umri kuanzia miaka 30 piga nje, wachezaji ambao hawana msaada tupa nje. Mchezaji yupo kwa ajili ya kazi, kama kazi yake imeisha, umeona hakusaidii tena, mfanyakazi unamwacha. Sio lazima kumng'ang'ania kwamba yeye huwa anakupa furaha ya muda mfupi, lakini anakupa maumivu ya muda mrefu. Hakuna kampuni au taasisi yoyote ambayo inaweza kujiendesha kwa kuwa na watumishi ambao ni bora kwa kazi moja tu, kwamba yeye ikifika kwenye siku moja anakupa furaha, lakini anakupa maumivu ya miezi miwili mitatu, anakutia hasara, unaendelea kukaa naye kwenye timu. Haiwezekani. Simba wanapaswa kufanya mabadiliko kuanzia safu ya ulinzi. Tazama wanavyo struggle. Inonga asipokuwepo ni tatizo. Simba kila siku inaruhusu magoli chini ya Benchika, at least amejaribu, lakini bado Simba bado inajitafuta. Tukiwaambia mashabiki wa Simba na wanachama walalamike. Hii timu ni ya kwao, wasiposema wao, viongozi hawana huo muda. Viongozi waliahidi wanafanya maboresho, wamefanya maboresho. Imefika dirisha kubwa la usajili, wamefanya maamuzi magumu, wamemwacha Jean Othos Baleke, wamemwacha Moses Phiri, wamewaleta wachezaji wawili, Pa Omar Jobe wamemchukua na Fred Michel Koblan. Lakini Fred ndo huyo kabisa, unamtazama unaona sio mchezaji ambaye atakuja kukupa kitu kwa siku za hivi karibuni. Labda kama atabidi azoee msimu mzima, labda msimu unaokuja ndo anaweza akafanya kitu kwenye ligi ya Tanzania bara, lakini kwa sasa hakuna ambacho anaweza akaisaidia Simba kwenye nyakati hizi ambazo wanapigania tonge lao la mwisho la kwenda kutoa taji la ubingwa. Ikiwa wamelipoteza msimu miwili mfululizo na huu ni msimu wa tatu, kama watalikosa watazidi kujiweka kwenye presha kubwa. Hatukatai kwamba timu zingine zina quality ya wachezaji wakubwa, lakini Simba haina quality. Ndio pale Simba inapofungwa watu wanarejea wanasema ya kwamba Simba Sports Club wachezaji wao wanauza timu. Sio kwamba wanauza, wanakutana na wachezaji timu zao wanapambana, wanavuja jasho ili timu yao iweze kupata matokeo. Sasa wanacheza na watu ambao hawapambani kwa ajili ya kuipa heshima klabu yao na wao kuweza kupata matokeo. Wakifungwa viongozi wanarudi wanasema, mashabiki wanakaa wanasema mchezaji fulani hatufai, mchezaji fulani anauza mechi. Hawajauza mechi, ila wamekutana na watu ambao wapo kwenye moyo wa kupambania timu kwa ajili ya timu, wako tayari kuifia timu, lakini sio hao ambao kwa sasa wapo. Ukweli ni kwamba Simba Sports Club wanapaswa kufanya maamuzi magumu ili waweze kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa bora na tishio Afrika kama ilivyo ndoto ya mwekezaji wao mkubwa Mohamed Dewji. Kwa huo ndo ukweli, Simba haina wachezaji ambao wana fighting spirit, hawajitumi kwa ajili ya kuvuja jasho kwa ajili ya timu yao. Wanacheza tu wakiamini wanaweza kupata matokeo. Labda wamejiaminisha zaidi kwamba wao ni wakubwa kuliko wachezaji wengine wanaocheza ligi ya Tanzania bara. Inapofika wanapoteza mechi, lawama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo basi Simba kama haitabadilika, basi kila siku mashabiki wao watakuwa wanafurahi mara moja, wanaumia mara saba. Wanafurahi mara moja, wanaumia mara saba. Ndicho kilichobaki. Kama unacheza Saido Ntibazonkiza, Luis Miquissone atakusaidia nini? Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania kuhusu ni maoni kwa mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama wao kufanya na kubadilika ili timu yao iweze kusonga mbele zaidi na kufanya vizuri kimataifa, kwa maana wanao michuano mikubwa mwishoni mwa mwezi huu ambapo watakuwa wanacheza hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na lengo lao ni kwenda kucheza hatua ya nusu finali